Lakini handhalatul ida, mimi ni kitango mwitu kwa maadui. Ukichokoza moto, moto wake huwezi. Mimi ni mpole kama anavyosema al-Imamu al-Qahtani, ana tamratul ahbabi wa handhalatul ida wa ana ghussatun fi halqi man adani. Mimi ni tende ya wapenzi, nikizungumza kama hakuna vita nazungumza vizuri tu, wala sikushambulii, nitakuelewesha mpaka uelewe biidhnillah. Usipoelewa basi. Lakini handhalatul ida, mimi ni kitango mwitu kwa maadui. Ukichokoza moto, moto wake huuwezi. Kuwa na redio 30, kila mkoa na redio. Nitapita mimi kijiji baada ya kijiji, tutapambana mimi na wewe, ili mradi tuzungumze ukweli. Sasa Waislamu tugombana wenyewe kwa wenyewe, umeanza sasa. Kwa nini mashehe msikae? Kwa nini wao wasikae?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kutokana na baadhi ya dharura zilizojitokeza, tutalazimika leo kuzungumzia maudhui ambayo inataallaq na bid'a. Ratiba yetu inatuelekeza kwamba maudhui ya leo ni usufi, na bid'a ni sehemu katika huo usufi, au kwa maana ya kwamba miongoni mwa bid'a ni bid'a ya sufia au tasawuf. Sasa tuko katika maudhui ya tasawuf, lakini kutokana na nyudhuru au hali dharura zilizojitokeza, tutalazimika tusome na tuelezane kuhusiana na jambo la bid'a. Jambo hili limekuwa likipigiwa kelele sana, hasa hasa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume mwenyewe, pamoja na kwamba katika zama zake hakukuwa na bid'a, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha sana bid'a, kwa sababu hakufanya hivyo kama yeye, amefanya hivyo kama mtume wa Allah tabaraka wa taala anayeamrishwa na huyo aliyemtuma jalla wa ala, Allah Rabbul Alamin. Amefanya hivyo kwa kuutahadharisha umma, hasa wale watakaokuja baada yake, kwa sababu zama zinazofuatia baada ya kuondoka yeye ndizo zama ambazo hutarajiwa kutokea bid'a, yani uzushi katika dini. Na hivyo hivyo masahaba walikuwa wakali katika kutahadharisha bid'a, hivyo hivyo maimamu au tabi'in na atba'u tabi'in na maimamu wakubwa wa Kiislamu wametahadharisha sana bid'a na mubtadi'a. Wa hakadha mambo yalikwenda namna hiyo, lakini nina wasiwasi kwamba ilifika wakati ikawa jambo la bid'a halizungumzwi Kwa haki yake, kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama vile walivyokuwa wakifanya masahaba. Au pengine ikawa lilikuwa likizungumzwa lakini mafuhumu ya bid'a haikuwa wazi kwa wengi katika watu wa baadhi ya zama. Nasema hivi kwa sababu ya kuwadhania vizuri wengi katika wanachuoni waliopita, kwa sababu siamini kwamba walikuwa wakitaamadi hasa kuzusha katika dini na huku wakijua kwamba wapingana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini imma ilikuwa jambo hili halizungumzi kwa haki yake kiasi ambacho imepelekea watu wengi kuingia katika uzushi na kuingia katika bid'a, au ilikuwa mafuhumu ya bid'a ile aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam imepotea kwao, ikawa sababu ya watu wengi kutumbukia katika jambo hili. Sasa hivi linapozungumzwa jambo hili linaonekana ni jambo geni, jambo jipya. Ukisema jambo hili bid'a, wewe Wahabi, ushataja bid'a tu, basi inaonekana kwamba ni kitu kimezushwa na watu fulani, au kwa lugha fupi ni kama jambo limezushwa na utawala na ufalme wa Kisaudi. Wasaudi wamezusha jambo hili. Muhammad bin Abdul Wahhab ndiye kaleta tabu yote hii, bid'a bid'a bid'a, vitu kama hivyo. Inajengeka kwenye fikra za watu kwamba watu wa aina fulani ndio wanaokemea bid'a, wengine wote hapana. Mpaka kuna mmoja aliwahi kufikia kusema, na mimi nilimsikia yeye mwenyewe, ni katika mashekhe, anawaambia watu wake, jamani, hii bid'a hii ni sawasawa na ugonjwa wa ukimwi. Zamani haikuweko hii, watu wasikizi mashehe zetu wakisema bid'a, mpaka walipokuja hawa ndio wakawa wanasema bid'a. Na mtu anazungumza hivyo ni mtu watu wanamsikiliza. Sasa wale awamu muslimin wakisikia habari kama kwamba mambo mapya yameletwa na vijana waliokwenda kusoma Saudi Arabia, wamekuja na fikra hizi, basi kila kitu bid'a. Hivyo ndivyo wanavyodhanishwa, wanavyopewa dhana, na ndivyo wanavyojengwa. Lakini mambo hayako namna hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa akipanda mimbar kwa ajili ya khutba, ima ya Ijumaa au khutba ya Idi, wala katika munasaba wowote kama vile munasaba wa ndoa na mingineyo, ila atazungumzia suala la bid'a. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ahsana alhadithi kitabullah, au fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah. Na imekuja ziada katika riwaya nyingine kutoka kupitia kwa al-Imam an-Nasa'i, wa kulla dalalatin fi an-nar. Sasa haya si maneno kwamba yametungwa na kikundi fulani, kikundi fulani cha wahuni hivi wametunga tunga, kwa hiyo wakisimama wasema maneno haya. Mpaka kuna baadhi ya watu wakawa wanaukwepa mukaddima huu, kwa sababu ukianza tukana, oho, Wahabi huyo aanza sasa yale maneno ambayo alikuwa akiyakariri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa inapofikia hali kwa kiwango hicho, kunahitajika kutolewa nguvu kubwa sana katika kulibainisha jambo hili na kurudisha katika mapito yake ya asili, kwamba huu ndio mfumo na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini jambo likinyamaziwa, itafikia wakati kuonyesha ya kwamba kwanza hii hadithi haina maana yoyote, tuifute. Na hivyo ndivyo wanavyoelekea watu, kwa sababu ukiipeleka hadithi hii fa inna kulla muhdathatin bid'a kwa mafuhumi ya watu wa leo wanaozusha, basi hakuna bid'a katika dini. Wameichuja au wameichakachua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikakosa maana yake iliyokusudiwa.
Sasa mimi sitaki kuizungumzia leo hadithi hii wala hadithi nyinginezo kwa sababu wakati ni mfupi sana, na nilikuwa nikitarajia kwa muda mrefu nikisema labda leo labda kesho nizungumze hili jambo, lakini nikilitazama urefu wake na mapana yake naliona ni jambo refu sana. Jambo linalohusu bid'a ni jambo refu, sio jambo fupi wala sio jambo dogo. Lakini leo nitaanza, alafu tutaangalia tutafanya nini baadaye katika kuliendea jambo hili ili lifahamike. Sasa kwa wakati ambao mafuhumu sahihi ya bid'a imepotea, iko haja ya kuwajenga matulabu ilmi amthali, wanafunzi mfano wangu na wengineo, kufahamu mafuhumu au maana sahihi ya bid'a. Nini bid'a? Leo tunapishana katika mambo mengi kabisa. Watu wanaweza kuingia kwenye mijadala, hili halifai, hii bid'a, hii kadha, yule anasema hapana, sio bid'a, hata kama ni bid'a, bid'a hasana. Lakini hatukai tukajadili kwanza hiyo bid'a maana yake nini. Unahitaji watu kukaa kikao na kuliangalia jambo hili kwa kirefu kabisa, kuzitazama taarifu au taarifat zilizotajwa na maulama kuhusiana bid'a ni nini, na je, yani katika upande wa kilugha na upande wa kisheria bid'a ni nini? Baada ya kufahamu bid'a ni nini, ni bid'a gani inayogawanyika, wanawachuoni wanasema nini kuhusu mgawanyo wa bid'a? Bila shaka taarifati ziko nyingi, lakini watu wanaweza kuzikusanya taarifati alafu wakazichambua taarifu zile kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alafu ikapatikana taarifa ambayo ni mukhtar moja, kwamba hii inaelekea sasa kule kwenye ule usawa. Pamoja na kwamba taarifati nyingi zinazotajwa na wanawachuoni zinakhtalifiana kimatamko tu, lakini zote utaziona zinaelekea katika mwelekeo mmoja, maana ni moja au nyingi katika hizo, siwezi kusema zote, lakini nyingi katika hizo. Tukishalimaliza jambo hili, kama litatumia wiki, siku 10, watu wanachambua tu, wanatazama tu kwamba hiyo bid'a ni nini. Alafu tunakuja katika upande wa tatbiki sasa, namna wanawachuoni walivyotumia msingi huu wa kupinga bid'a katika kuyakataa baadhi ya mambo. Kwa mfano, mtu anaweza akafungua vitabu hivi katika miji yetu sisi watu hufuata madhhabi ya Shafi'iyya, madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa akafungua hivi vitabu kama vitabu vya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Sheikhul Madhhab, akafungua vitabu vya vingineo katika wanawachuoni wengine kina Ibn Hajar al-Haytami ambaye amekuja naye vile vile ni muhaqqiq katika wakati wake, kama vile alivyokuwa al-Imam Shamsur Ramli katika wakati wake huo huo Ibn Hajar. Ikawa watu wa Misri wamfuata yeye, mashafi hao na mashafi'i wengine katika miji mingine wakimfuata Ibn Hajar. Ukachambua vitabu vyake, al-Fatawa ile al-Hadithiyya na vitabu vyake vingine. Kadhalika ukarudi kwa imamu mwenyewe al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, alafu tuwatazame yale mambo bila kuwasahau wanachuoni wengine kama kina Al-Izz bin Abdussalam Sultanul Ulama katika Qawaidul Ahkam na vitabu vyake vingine. Kadhalika ukawatazama pia wanawachuoni wa madhahibu nyinginezo katika shuruhati zao na vitabu vyao, muallafati zao, namna wanavyokataa baadhi ya mambo na kuyapa sura ya bid'a. Halafu ndio utapata ala, kumbe taarifu ile hapa ndipo inapofanya kazi. Sasa kwa kuwa mambo katika Uislamu yanakwenda kwa kupitia qawaid, misingi, kinachofanyika sasa ni Kuwarudisha maulama katika ile misingi ambayo wao wamejiwekea. Yaani huu ni kama muongozo kwamba talibu ilmi akitaka kujua ukweli sasa akifanya njia hii atafanikiwa, wa ila utayumba sana, kwa sababu utamwona mwana wa chuoni fulani analizungumza jambo fulani hili ambalo ni dini, analita hili bid'a tena mbaya, alafu kija kimtazama katika sehemu nyingine kuna jambo jingine halilifikii katika ubora hili, lakini kalikubali kwamba haona hamna tatizo, hakuna ubaya. Sasa nisizungumze kwa ujumla hivi, ni vizuri tukabaki na kitu kimoja katika msingi, lakini lazima ilikuwa tuujenge msingi huu. Sote tunakubaliana kwamba bid'a ni kitu kibaya, ila watu wamekhtalifiana katika mahali ambapo inagawanywa bid'a nzuri na bid'a mbaya. Sasa hivi kumezuka msemo wa kuwaita wale wanaokataa bid'a kwamba ni mudhayiqun, wenye kuibana bid'a, wakabana mlango ule wa bid'a. Alafu kuna wengine wakaitwa almuwassiun, wenye kuitanua maana ya bid'a. Haya ameyafanya sana mtu mmoja akiitwa Abdul Ilahi bin Hussein al-Arfaji, bwana mmoja ambaye ameandika vitabu. Moja katika hilo ameandika kitabu chake cha Mafhumu al-Bid'a, na kitabu hiki kimewaghuri watu wengi katika masufi katika hii miji yetu. Lugha hizi utazisikia sasa hivi zinazungumzwa, kama vile kilivyowaghuri kitabu Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya cha Sheikh Yusuf Khattari Muhammad, kama walivyoghurika kabla ya hapo na kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahhah cha Muhammad Alawi Al-Maliki.